Wanamtandao wa Wanawake, Katiba, Uchaguzi na Uongozi unaojumuisha mitandao, mashirika na asasi za kiraia takriban 200, tunatoa tamko hili kwa lengo la kuujulisha umma wa Tanzania, wanaume kwa wanawake, kwamba tunadai kuingizwe misingi ya usawa wa jinsia kwenye miswada mitatu iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba mwaka 2023. Mapendekezo yetu kwenye uteuzi wa rais na makamu wake. Mswada wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2023 sura ya 3 kifungu cha 32 ubainishe usawa wa jinsia, yani 50 kwa 50, kwa kuvitaka vyama vyote vyenye nia ya kushindania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania viteue wagombea wawili, yani mgombea kiti cha urais na makamu wake. Endapo mteule wa kiti cha urais ni mwanamke, basi mgombea mwenza awe mwanaume na vinginevyo. Hoja yetu ni kwamba msingi huu wa usawa wa jinsia usipobainishwa, basi baada ya kipindi cha rais wa sasa kumalizika, huenda itakuwa vigumu sana kwa mwanamke kuchukua nafasi hii ya juu katika taifa letu kama ilivyojidhihirisha katika teuzi na chaguzi za nyuma. Kwenye uchaguzi wa wabunge na madiwani, tunapendekeza mabadiliko ya kisheria yatakayowezesha kufikia uwakilishi wa 50 kwa 50 kwa njia ya majimbo ya uchaguzi, ili wanawake wapigiwe kura na wapiga kura wote, badala ya kuviachia vyama vya siasa kutumia au kugeuza haki za wanawake kwenye kuteuliwa kama ni jambo la hiari au hisani. Pia tunapendekeza majimbo ya uchaguzi yagawanywe upya kwa kuzingatia wingi wa watu na sio kijiografia. Na hili litawezekana endapo mswada wa sheria wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani utafanyiwa mabadiliko makubwa. Kimantiki, wanamtandao tunadai mfumo ulio wazi, huru na salama wenye kuwezesha wanawake kutumia haki zao za msingi za kuchagua, kushindana, kushinda na hata kushindwa. Kimantiki, mfumo wa sasa wa viti maalum unakinzana na azma ya kujenga demokrasia shirikishi kwa mrengo wa kijinsia kwa sababu zifuatazo. Mfumo uliopo wa viti maalum umejenga daraja na ubaguzi kati ya wawakilishi wa majimbo katika teuzi za nafasi mbalimbali pamoja na stahiki tofauti, ikiwa ni pamoja na kutoweza kushika au kuteuliwa nafasi ya waziri mkuu, spika wa bunge au kuongoza baraza la madiwani, pamoja na kutostahili mfuko wa jimbo, kwani jimbo la uchaguzi limetafsiriwa kijiografia na sio uwakilishi wa makundi. Ubaguzi huu unakinzana na misingi ya kikatiba kama ilivyoelezwa kwenye kifungu cha 21(2) cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinachopiga marufuku kwa sheria yoyote iliyotungwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka sharti lolote la kibaguzi ama kwa athari au kwa taathira yake. Kifungu cha 5 kinatoa tafsiri ya ubaguzi. Kubagua maana yake ni kutimiza haja, haki au mahitaji mengineyo kwa kuzingatia utaifa, ukabila au jinsia. Mfumo huu umewanyima wanawake kushiriki katika kupigiwa kura na raia wote na kuviachia vyama kuteua wawakilishi hawa kwa ajili ya maslahi ya vyama na kwa kutumia mifumo ya teuzi ambayo haina uwazi. Mfumo huu pia unawaweka wanawake katika hatari kubwa ya kupitia vitendo vya unyanyasaji wakati wa mchakato kwenye vyama vyao, ikiwa ni pamoja na rushwa ya ngono. Faida za mfumo huu ambao tunaopendekeza. Moja, itaimarisha demokrasia shirikishi kwa mrengo wa kijinsia, utawajibisha vyama vya siasa kusimamisha wagombea wenye sifa na kuwawezesha wagombea wote, wanawake na wanaume, kushinda. Vile vile mfumo huu hautawabebesha wawakilishi mzigo wote wa gharama za uchaguzi, kwani sehemu kubwa ya gharama za uchaguzi zitabebwa na vyama husika, au kwa wagombea binafsi mzigo utabebwa na kundi litakalokuwa linawaunga mkono. Wawakilishi watakaochaguliwa kwa mfumo huu pia watawajibika zaidi kwa wapiga kura wao ambao hawakulazimika kununua kura zao, bali waliwachagua kwa imani ya weledi wao katika jimbo husika. Kwa njia hii, rasilimali za uchaguzi zitatumika kwa kuzingatia usawa, tutapunguza rushwa kwenye kuwania uchaguzi na hatimaye taifa litanufaika zaidi kwa kupata wawakilishi walio bora na imara. Ikumbukwe kwamba mabadiliko ya mfumo huu hayakinzani na dhamira ya kuchukua hatua mahususi kuongeza ushiriki wa wanawake katika vyombo vya uwakilishi, yani affirmative action. Pia wasiwasi ulioko kwamba mfumo huu utakinzana na matakwa ya katiba hauna mashiko, kwani misingi ya katiba imebainisha na kukataza kwa sheria yoyote inayoweka masharti ya ubaguzi wa aina yoyote, ikiwa ni pamoja na ubaguzi wa kijinsia.
Vile vile, katiba inaweza kufanyiwa maboresho madogo madogo kwa wakati mfupi hadi hapo mchakato wa katiba mpya utakapoanzishwa. Pia wasiwasi wa kuongezeka kwa wawakilishi hauna mashiko, kwani Tume ya Uchaguzi inayo mamlaka kugawa upya majimbo ya uchaguzi ili uchaguzi uzingatie zaidi idadi ya watu na sio ukubwa wa eneo, yani jiografia. Sheria inaweza kuweka kiwango kipya cha uwakilishi.
Kuliwahi kufanyika utafiti na kikundi kimoja na shirika moja la kimataifa linaitwa Global Economic Forum, lilifanya huo utafiti mwaka 13, likabaini kwamba hapa nchini kwetu Tanzania pengo la jinsia katika masuala mbalimbali, kwa mfano kwenye afya, kwenye uchumi na kwenye uongozi, limekuwa likiongezeka kila mwaka. Kwa mfano, ukiangalia huo utafiti uligundua kwamba kwa mwaka 2006 nchi yetu hali ya pengo la jinsia lilikuwa ni dogo kuliko ilivyo sasa. Nchi yetu ilishika nafasi ya 26 katika nchi zilizofanyiwa utafiti. Lakini mwaka 2013 nchi yetu pengo lilikuwa limeongezeka, ilishika nafasi ya 70 katika nchi ambazo zilifanyiwa utafiti. Sijui kama tumeeleweka vizuri kwamba tupo hapa kwa sababu tunahofia kama hii miswada mitatu inayohusiana na masuala ya uchaguzi na uongozi, kama haikuwekewa misingi ya kwamba ifuate misingi ya jinsia kila mswada katika miswada mitatu, tunaweza lile pengo ambalo ni kubwa likaendelea kuwepo na pengine likazidi kuongezeka. Kwa hiyo ndio hicho tunachosisitiza kwamba, na tukumbuke kwamba pengo la kijinsia likiongezeka, tafsiri yake ni kwamba umaskini katika nchi badala ya kupungua unaongezeka.